Nimekuuliza Grace, umeolewa?
Nimesema sijaolewa, nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano? Mimi umenipigia, nimependa sauti yako nzuri sana. Unasema unatoka kampuni gani?
Niko kampuni ya bima mkononi inayowezeshwa na Yasi. Niko kampuni ya Yasi.
Ah, kampuni ya Yasi. Mimi naitwa Mwijaku.
Ndio.
Mimi naitwa Mwijaku.
Mwijaku.
Eh,
Mwijaku sasa. Mwijaku
Mwijaku. Halo? Halo?
ni
Mbona unakatika katika? Nakwambia naitwa Mwijaku.
unani?
Nakwambia naitwa Mwijaku.
Nimekuelewa baba yangu.
Na si unajua nimeachika mimi au hujui?
Sijui.
Nimeachika, nimeachika jamani. Ndio maana ulivyonipigia simu nikasema ndugu yangu, japo upo kazini, lakini nitumie nafasi hii kujiwekea mazingira na mimi nipate mke.
Utapata, usijali Mwijaku.
Sasa si ndio wewe?
Upo mkoa gani Mr. Mwijaku?
Mi niko Dar es Salaam saizi hapa, niko nimeachwa, sina mbele sina nyuma, na nazunguruka tu mtaani saizi hapa.
Uko na
Saizi natoka Mbezi na kwenda Sinza.
Pole sana. Sasa Mwijaku, unaweza kunipatia muda wako mchache nikakuelezea ukanufaika na huduma yetu?
Ndiyo, nimependa muda wako mchache mimi nakupa, na wewe muda mchache unipe, nikwambia moyoni mwangu. Ukimaliza kuongea na mimi niongea kwangu.
Haya. Haya, sawa. Kwanza kabisa Mwijaku, bima ni tahadhari tunazojiwekea dhidi ya majanga yasiyotarajia. Huduma hii inakufidia pale unapokuwa umeugua na ukalazwa.
Ndiyo,
Ikitokea umelazwa, tunakulipa shilingi 60,000 kila siku, mwisho wa siku 30, saa moja na 800,000.
ndiyo, ndiyo,
Bima yetu inafidia magonjwa yote isipokuwa kansa na magonjwa ya mlipuko. Kwa magonjwa sugu, fidia inatolewa ndani ya miezi 6. Kwa mama mjamzito, fidia inatolewa ndani ya miezi 9.